Tumekuwa tunaongea mambo mengi sana kuhusiana na Diversity Visa Lottery, yaani bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Ili uweze kushiriki bahati nasibu hii, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa uyafahamu. Napenda kuyaeleza mambo haya kiundani siku hii ya leo, ili usije ukaja kushindwa kwa sababu ambazo zinaepukika. Kuna mambo makubwa mawili. Unaweza kushindwa kwa sababu umefanya makosa. Nitataja makosa hayo ni yapi baadaye. Lakini vile vile unaweza ukashinda, lakini baadaye ukaondolewa au ukanyimwa visa ya kuja Marekani ya kuwa mkazi wa kudumu kwa sababu ulifanya makosa mbalimbali. Nitakuja kuzungumza katika video hii ni makosa gani ukiyafanya hata kama ukishinda utakuja kunyimwa visa. Ndiyo sababu kubwa tunakuwepo hapa kuhakikisha kwamba unapata maelezo sahihi ili uweze kuomba kwa kufuata taratibu sahihi. Sasa tunapozungumzia Green Card Lottery, bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, tuanze kwanza, kabla bahati nasibu hii, huo ukazi wa kudumu ni kitu gani? Hiyo green card ni kitu gani? Na hiyo green card unaipataje pataje? Alafu tuje kuelezea njia hii ya bahati nasibu, kwa nini hiyo njia na kwa nini uombe wewe. Marekani ni nchi pekee duniani ambayo inatoa ukazi wa kudumu. Miongoni mwa njia wanazozitumia, wanatumia njia ya bahati nasibu, lottery system with a random selection. Bahati nasibu ambayo haibagui mtu yoyote ule pale kwenye uwezekano wa kuchaguliwa kuwa mshindi. Green Card Lottery by a random selection. Katika hichi kitu kinachoitwa green card ni kitu gani kwanza? Kama jina linavyoonekana ni kadi ya kijani tukisema kwa Kiswahili, na ni Marekani pekee duniani ambayo inatumia hili neno linaloitwa kadi ya kijani, yani green card. Kadi hii kwa Kiswahili sanifu ni hadhi ya kudumu au kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Kwa Kiingereza tunasema ni permanent residence status, hadhi ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Kwa Marekani kadi ile ni ya rangi ya kijani. Basi kutokana na kadi kuwa rangi ya kijani, basi ikapewa jina la utani ambalo ni jina la utani lakini linalotambuliwa na la serikali yenyewe kwamba ni green card. Na ni Marekani pekee inayochezesha bahati nasibu ya hiyo ya kupewa kadi ya kijani, green card, permanent residency status. Kwa usije ukaenda kwenye Google search ukaanza kuandika how can I get a green card by lottery in Canada. Hakuna nchi nyingine yenye lottery system ya kumpa mtu kazi wa kudumu isipokuwa nchi ya Marekani. Kadi ile inataka kufanana na hii hapa, lakini hii sio kadi ya green card. Inataka kufanana na hii hapa. Upande huu hapa unaona hii yenyewe ni blue na rangi nyinginezo, ila kwa nyuma kuna kijani fulani. Green card yenyewe ni ya kijani kabisa.
Hii hapa ni passport card. Ngoja nikiifuta hivi, ukisoma itakuwa imesema ni United States of America passport card. Marekani wana utaratibu, wanakupa passport na ukitaka kadi unakuwa na kadi. Kwa mimi ninavyosafiri huwa nikifika sehemu sitembei na kadi yangu kwenye wallet au kwenye mfuko wangu, natembea na passport card ili sije kapotea. Sasa basi, kadi ya kijani iko kama hivi. Tutaelezea masharti yake ni yapi ukishaipata. Sasa kadi hiyo ina njia nyingi za kuipata. Njia ya kwanza, kupitia ndoa. Mimi nilipata ukazi wa kudumu wa Marekani kupitia ndoa. Nilifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2010, lakini sikuomba ukazi wa kudumu moja kwa moja kwa sababu sikutaka niwe green card holder alafu nishindwe kupata scholarships kama internationalstudents. Lakini nilikuja kupata mwaka 2012, nikaja kuomba 2011 mwishoni, nikapata 2012 mwanzoni, alafu 2012 ile ile nikawa raia wa Marekani baada ya kujiunga na jeshi la Marekani. Kwa njia mojawapo ya kupata ukazi wa kudumu ni kupitia ndoa. Na ukifunga ndoa na raia wa Marekani unapata kadi hiyo kwa haraka, tofauti ukifunga ndoa na mtu ambaye na yeye ana green card inachukua muda kidogo. Njia ya pili ya kupata green card ni njia ya kifamilia. Ndoa ni mojawapo katika kifamilia, lakini nyingine, raia wa Marekani kama mzazi wake baba au mama sio raia wa Marekani, akimuombea uraia, akimuombea kupewa kadi ya kijani green card, atapewa mapema na yeye. Au raia wa Marekani akiwa na mtoto, awe mtoto wa kumzaa au mtoto wa kumwasili, yani adoption, legal adoption, yule mtoto atapewa green card na yeye. Au ukimwombea ndugu, dada au kaka, itachukua muda mrefu, miaka 8 mpaka miaka 10, lakini na yeye ni njia mojawapo ya kifamilia. Mtu mwenye green card na yeye anaweza kumwombea mke wake, mme wake, kaka, dada, lakini inachukua muda tofauti tofauti. Kwa njia ya kwanza ni ya kifamilia ambayo inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni baba, mama, kaka, dada, mme, mke. Njia ya kwanza. Njia ya pili ya kupata green card ni njia ya kazi, ambapo kwanza lazima upewe visa ya kuruhusiwa kufanya kazi ambayo kwa Marekani inaitwa H1B au H1 visa, ambayo ni skilled work visa, ambayo ni professional work visa. Kwa unapewa visa ile pale kuja kufanya kazi. Wakati unafanya kazi Marekani, mwajiri wako akikupenda ukafanya kazi vizuri, ana uwezo wa kwenda kukufanyia maombi upewe green card kwa kupitia njia ya kazi, employment sponsored green card au green card by employment. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ya kupata green card tunafahamu ni njia ya ukimbizi. Ya ukimbizi, mkimbizi anatoka katika nchi yake moja kwa moja kama mkimbizi. Kwa mfano, kuna wakimbizi wa Rwanda, Burundi, Kongo au nchi nyinginezo, wanakuja kupitia utaratibu wa Umoja wa Mataifa pamoja na shirika la wakimbizi duniani UNHCR pamoja na shirika linalodili na kusafirisha wakimbizi IOM, linafanya utaratibu wa wewe kupewa nchi fulani ambao unaitwa ni resettlement program. Kwa mtu anatolewa kama ni Kenya, anatolewa ni nchi fulani, moja kwa moja akifika hapa kwa ule utaratibu anapewa green card. Huo utaratibu ni tofauti na utaratibu unaoitwa asylum. Mkimbizi anakuja toka katika nchi husika moja kwa moja kama mkimbizi. Asylum ni kwamba umekuja kwa njia unaijua wewe, iwe ni halali sio halali, huko ndani ya Marekani unasema kwamba mimi siwezi kurudi katika nchi yangu kwa sababu nikirudi katika nchi yangu maisha yangu yatakuwa hatarini kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5.
Nchi yako inaweza kaa ina vita, kwamba siwezi kurudi kule sababu ya vita, unaomba ile pale kwamba nikienda kule naweza nikafungwa, fear of persecution, na njia nyinginezo. Kuna mtu mmoja Australia, ni mtu wa Zimbabwe, aliomba asylum, ni dada mmoja, kwa kigezo kwamba naogopa kurudi kwetu Zimbabwe kwa sababu baba yangu amefariki. Kwa nikirudi kule baba yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji, watanilazimisha mimi niwe mganga wa kienyeji, kwa sitaki kurudi nchini kwangu. Wakamnyima asylum. Sababu lazima iwe ya msingi na iweze kuthibitishwa. Utaratibu wake ni mkubwa mno, kwa sababu wewe kusema kwamba naogopa kurudi nchini kwangu kuwa mganga wa kienyeji, watanirudisha, wataniambia kijijini kwangu niwe mganga wa kienyeji. Usiende kijijini kwako, unatoka Zimbabwe nenda Harare au nenda mji mwingine. Kama uko Tanzania unasema mimi naogopa kurudi kwetu kijiji fulani kwa sababu wataniambia mimi niwe mganga wa kienyeji au niwe mchawi. Kakae mji mwingine au mkoa mwingine. Alafu kwanza mambo yenyewe ya uchawi, mambo ya uganga kienyeji ni profession kwa nyie, kwa watu wengineo. Kwa hiyo ni njia nyingine ya kupata green card. Halafu ipo sasa hii njia ambayo inaitwa bahati nasibu, Diversity Visa Lottery, DV Lottery. Hiyo ni njia nyingine.